Shwari kabisa.
Naona leo umeng'ara ndugu yangu.
Asante, siku zote nang'ara, siku zote.
Relationship yako na Eko ni gani?
Musically, kimziki tu. Yeye mdogo mjombangu yule. Yuko kwenye mziki na napenda anachofanya na anachokifanya leo kikubwa. Wengine wanapaswa waige. Umenielewa? Amefanya kitu kikubwa sana mjombangu.
Wanasema iga ufe.
Iga udedi.
Watu wengi wanasema kwamba Kidis umeacha mziki umekuwa TikToker siku hizi. Je, hiyo statement inakukaliaje wewe?
Wao wanasema na wakisema nawaambia sawa, semeni kwa sababu wana midomo. Mimi napiga mziki, mimi ndio msanii wa kwanza kuweka mziki wangu mbele mbele kwenye ma Spotify nini. Hamna mtu ananiambia kitu Mombasa. Na mimi ndio msanii wa kwanza kupiga tattoo.
KELECHI alisema kwamba ile nyimbo ya Kamua Leo si yako, ni ya Chapatizo. Hiyo ni maneno ya KELECHI ya media kwamba ile nyimbo ya Kamua Leo wewe unasema ni hit yako, lakini si nyimbo yako, ni ya Chapatizo. Sijui una gani la kusema?
La kusema ni kwamba watu waingie YouTube waangalie original imeandikwaje na remix imeandikwaje. Kuhusu KELECHI yuko frustrated, ameshuka kimziki, anashtuka. Angekuja kwa wajomba zake sisi hapa aulize vipi, inakuwaje? Gete njaa inamuua, umenielewa? Njaa inammaliza dogo. Angekuja mimi nimweke vizuri.
Na beef yenu ni showbiz ama ni ukweli?
Yeye yake kweli, mimi niko poa tu. Mi fresh.
Bana Kidis, kwa live moja pale niliweza kusikiza ukisema kwamba wasanii wa Mombasa wanapenda kuiga nyimbo za nje. Je, kiwewe unaweza waambiaje?
Wanaiga miaka mingi, hata kaka yao mkubwa yule wa chumbani si ameiga miaka yote.
Okay, tukimalizia mapokezi yamekuwa makubwa sana ya muziki wa Eko.
Naam. Naam.
Mashabiki, watu ambao wamekuja kusupport, unawaambiaje?
Poa mwanangu, watu waingie online wanunue mziki, wasapoti wasanii wote wanaokuja na waliopo, sio?
Okay, lakini kizushi swali, umesema ndo msanii wa kwanza kuchora tattoo. Labda una kama tattoo ngapi hivi?
Tattoo nazo mbili.
Safi sana. Safi sana. Nashukuru.
Ngoja.
Nashukuru safi sana. Nashukuru.
Niaje Katuni?
Pia mwanangu.
Uko poa?
Ndio poa.
Relationship yako na Eko ni gani?
Relationship yangu na Eko ni mziki kwa sababu ni msanii anajua kuimba, anajua kuandika. Yeah.
So umetoka Nairobi kote lini? Kwanza umetoka lini kwanza Nairobi na as in, shughuli yenye imekuleta Mombasa ni album ama kuna shughuli zingine maybe? Tunakuona uko na APC karibu hapa hivi.
Nimetoka Nairobi leo. Nilikuwa na flight ya saa 8 lakini sema kulikuwa na issue na flight nilikuwa nimechukua, so ikatoka 5. Shughuli ambayo imenileta huku kabisa ni shughuli ya Eko, na kuna nyingine pia nimefanya kazi na mwanangu APC. Ndio maana imenileta nifanye zote pamoja, nikaweza kushoot, nikaweza kufanya kila kitu. Yeah.
Cartoon 47 niache.
Niambie.
Poa sana. Umekuwa ukifanya kazi amazing sana katika mitandao. Lakini kuna baadhi ya mashabiki wanasema kwamba unapiga kiki sana.
Kiki gani?
Kiki li mziki usike.
Kwani mtu kuongea ukweli ni kiki? Kama sasa nikisema hapa KELECHI ni mchawi anaroga wasanii wa Mombasa, ni kiki hiyo?
Ameroga nani?
Ana KELECHI mbona sasa yuko Mombasa? Yuko hapa kuchukua nyota ya Eko. Ameroga Kidis. KELECHI ndiye ameroga Kidis. Kidis.
Evidence gani uko nayo?
Nani hiyo?
Uko na evidence ipi?
Si mimi najua. Mbona anaishi Nairobi alafu akiisha na anakuja Mombasa? Anawatumia oya, KELECHI ni mchawi. Na hapa utoboi. Kwa Eko utoboi, kwa PC utoboi, maana wanaimba. Oya, msanii mgani anayejua kuimba kama KELECHI, anaandika kama KELECHI, alafu atoboe anategemea wenzie?
Wewe utajuaje kama ni mchawi kama wewe si mchawi?
KELECHI, oya, mimi sio mchawi lakini KELECHI mchawi, mimi namjua. Kwani ameniroga mara ngapi lakini hajatoboa?
Ankuroga wapi?
Sema mimi naomba sana. Oya wanangu ombeni.
Ulimuona kwa ndoto?
Nani huyo?
KELECHI.
KELECHI ni mchawi, aminia, mimi ndo nakwambia. Kwani nani ameroga Susumila?
Bana, Cartoon 47 kuna nyimbo ambayo umetoa juzi, sahi sahi. Lakini kwa comment section wanasema kwamba Steve amewafunika nyinyi wote.
Afunike nani? Afunike kwa verse yenye sisi tumeandika wewe. Wewe kuwa na heshima yako, afunike nani? Wewe umesikia nani amefunikwa? Sasa mambo yako wewe.
Comment zile za mashabiki.
Comment gani? Sema watu wanaleta mchezo, wanaleta mzaa kwenye kazi. Nyimbo imeandikwa na watu ambao watu wamejitahidi. Steve hawezi kutufunika sisi, anatufunikia hapa. Wewe kuwa na heshima.
Katuna, nakumbuka ile siku Steve ali faint kwenye 10 over 10.
Gani? Ja hiyo. Ja.
Mbona ulisema ni njaa? Mbona
Ja, Steve alikuwa kuli.
wewe unajuaje management ilikuwa
Tulikuwa naye Mombasa.
Umesikia tumesema maswali hayo mafupi mafupi. Ana ndege ya kushika saa 8.
Ndio naambia.
Maswali hayo mafupi mafupi.
mafupi vipi?
Ana ndege ya kushika saa 8
Bosi ameongea huyo.
Mbona alisema msanii hapo
asubuhi kesho ana meeting.
Oya,
njaa?
Ana meeting.
muulizane hata PC.
Maswali mafupi mafupi tumesema.
Muulizane hata PC.
Maswali mafupi mafupi.
Muulize APC maswali.
APC, tunaona kwamba toka umetoka 001 Music kama bado kwanza?
Sijatoka 001.
Hujatoka. Watu wanasema kwamba muziki wako wa kitambo ulikuwa unashika sana, ulikuwa unaimba kialikiba fulani hivi.
Yeah.
Ya kwamba tulikuwa tumekuwa promise kwamba siku moja utapiga collab na Alikiba. Sijui kama hiyo collab bado ipo ama bado haijaifanywa, ni kiki tu zile zilikuwa zinafanyika.
Kazi zipo. Wala unavyoona tuko na katuni hapa, inamaanisha kazi zimefanyika. Kazi zinafanyika na kwanza kitu kikubwa ambacho kimemleta katuni ni tuko na video Sunday ya ngoma yetu mimi na yeye. Ni bonge la ngoma ambayo naamini itakuwa yani ni collab ambayo collab of the year.
Hiyo KELECHI urogi hiyo, hata uroge nini KELECHI utoboe hiyo inaondoka mwanangu.
So, yani hiyo ni project kubwa ambayo tunaenda kuachilia. So watu wategemee ma project kutoka kwa APC. Yeah.
Okay.
APC, umeweza kurelease ngoma ndio?
Yes.
Like umerelease ngoma kadhaa, lakini kama msanii Mombasa County sasa hivi umenyamaza sana. Na unajua ukinyamaza kama msanii mashabiki wanakusahau.
Mimi sijanyamaza.
Umenyamaza APC.
Hujanifuatilia. Mimi nafikiri Ngoja nikwambie.
Wewe tatizo ya mnyonge.
Mimi sijanyamaza kwa sababu gani? Mimi niko na ngoma mbili nimetoa na Susumila hapo na Sianzi Leo remix. Niko na yangu nampenda nimetoa. So ukisema nimenyamaza na maana hujanifuatilia.
Sasa wacha nikuulize.
Subscribe kwa YouTube channel yangu.
Subscribe kwa YouTube channel.
Wacha nikuulize swali.
Subscribe.
Katika hii album launch ya Echo 254, ni ngoma ipi yenye umeipenda?
Zote.
Mimi napenda zote.
Zote mwanangu.
Echo ako vizuri, ni msanii vizuri.
Oya.
Yuko sawa.
Oya, huyu msanii,
Hatuna muda, malizia, hatuna muda.
tunamalizia ya mwisho.
Malizia.
Huyu maana mnahisi amenyamaza, wewe mnyonge. Baba ongea, ngoja nikwambie. Huyu ni makusa haoni kitu hapa. Kiza Jay Melody haoni kitu, sawa? Alafu star, mastar ongei sana. Oya mwanangu, mtaninyonga na mic. Mic mtaniumiza nazo, siwekea tu kwa mtanitoboa macho.
Utaanguka na